Katika kupigania haki za watu, King hakuwa na mipaka kwa sababu binadamu wote ni sawa. Umri, rangi, kabila na elimu havikumpangia King katika kutenda. Ndo maana wale mabinti Claudette Colvin na Rosa Parks walivyonyanyaswa kwenye mabasi mwaka 1955. King aliongoza maandamano huko Montgomery kupinga ubaguzi kwenye mabasi ya abiria. Maandamano hayo yalidumu kwa siku 385 hadi kupelekea nyumba yake kuchomwa moto. King hakupa moyo wake nafasi ya kulipiza kisasi. Ndo maana hata baada ya kuchomwa kisu ile Septemba 20 mwaka 1958, aliamua kuandika kitabu cha The Measure of a Man, kuzungumzia umuhimu wa upendo katika maisha. Alisema tusipojifunza kuishi pamoja kama ndugu, tutaangamia pamoja kama wapumbavu. Tumejifunza kuruka angani kama ndege na kuogelea baharini kama samaki. Lakini tumeshindwa kujifunza kuishi pamoja kama ndugu. Hii inatukosti kishenzi. Maana kuchukiana kwetu ni faida kwa wenye mamlaka. Maana vita vya panzi furaha ya kunguru. Maana maneno haya ni kwamba bila kuwa kitu kimoja tutaendelea kuliwa. Tuwe kama King. Popote alipoona ushenzi alifanya jambo. Nakumbuka mwaka 1962 yeye na wenzake waliandika document kumtaka Rais Kennedy afuate nyayo za Abraham Lincoln katika kushughulikia masuala ya ubaguzi, lakini Kennedy aliwapuuza na kutoa maagizo kwa FBI kumshughulikia King. Kennedy aliamini King ana mahusiano na wakomunist, lakini FBI walivyochunguza simu zake hawakupata ushahidi wowote. Ilikuwa ni hofu ya rais tu kama ilivyo kwa wenye mioyo laini siku zote. Yaani Rais Kennedy alikuwa akisikia neno ukomunist anarukwa na akili. Hivi unajua kwamba kuna kipindi aliwaagiza vijana wake wakamuue Fidel Castro wa Cuba kwa sababu ya ukomunist wake wakaliwa vichwa. Castro alimwambia ukijaribu utanuka, na kweli Kennedy alinuka. Aliuawa Ikulu. Nani alimuua? Mimi sijui bwana. Nachojua ni kwamba uraisi ulimdondokea Johnson kiboko ya King kwa sababu ya kufa kufaana. King alihakikisha Rais Johnson haongozi vipindi viwili kwa sababu hakuchukua hatua zozote kuzuia vita vya Vietnam. Januari 13 mwaka 1968, kuelekea uchaguzi mkuu, King alihamasisha watu wasimchague rais wa ajabu aliyesapoti mauaji ya Vietnam. Johnson alijitoa kwenye kinyang'anyiro kwa sababu vita ilimchafua. Robert Kennedy, yeye aliingia kwenye kinyang'anyiro na alikuwa na kila dalili ya kushinda, lakini wakamuua kama alivyouawa kaka yake. Haya majitu yalikuwa majeuri sana, yamekuja kustaarabika siku hizi tu. Yameuana yenyewe kwa yenyewe tangu kitambo. Lakini hadi leo bado yanauana, sema tu media zao zinaficha. Akon au Akon, mwanamuziki wa Marekani, anasema hakuna nchi yenye mauaji makubwa kama Marekani. Sema wao hawana tabia ya kuripoti mambo mabaya kama sisi. Sisi tunaposti hadi maiti, na wakati kuona maiti ya mzungu ni issue. Machi 29 mwaka 1968, King alisafiri kuelekea Memphis, jimbo la Tennessee, kuungana na wafanya usafi barabarani waliokuwa katika mgomo wa kupinga unyanyasaji kazini. Huko King alitoa hotuba usiku mmoja kabla kifo chake ambacho alijitabiria. Na tayari nimeiona ardhi iliyoahidiwa. Pengine sitoweza kufika pale na nyinyi. Akiwa Lorraine Motel, alizungumza maneno ya mwisho na Benny Branch, mwimbaji wa gospel aliyejiandaa kuperform usiku ule. Martin Luther King Jr. alimwambia Ben, "Ben, hakikisha unapiga kibao cha Take My Hand Precious Lord. Kipige vizuri kabisa." Saa 12:01 jioni. King alipigwa risasi na James Earl. Ray. Ilikuwa ni Aprili 4 mwaka 1968. Risasi ilitoboa shavu la kulia, ikasambaratisha taya lake na kisha ikapita kwenye uti wa mgongo na kwenda kutua begani. King akapotea jumla akimwacha kipenzi chake Coretta Scott aliyempata akiwa masomoni akipiga PhD yake. Nasikia aliingia na swaga ya kwamba yeye ni kama Napoleon kwenye Waterloo.
Yaani wanaume kwa uongo tu hawajambo. Lakini hata wanawake wanaenjoy kudanganywa, sijui kwa nini. James L. Ray, kijana aliyetekeleza unyama huu, alihukumiwa miaka 99 gerezani. Alifia gerezani mwaka 1998 baada ya kukaa jela kwa miaka 29. Alikufa na umri wa miaka 70 kwa ugonjwa wa figo na maini. Hata hivyo, siku tatu baada ya kukubali kosa, alijaribu kukana akidai alilazimishwa na mwanasheria kukiri kosa. Jamii yote ilimtuhumu Hoover na FBI yake. Baada ya tukio hilo, FBI ndo ilianza kutafuta muuaji wa Luther mithili ya yule mlevi aliyepoteza pesa yake gizani na kwenda kuitafutia kwenye mwanga. Haya maajabu nilijua yako Afrika tu. Mwaka 1997, mtoto wa King Dexter alimtembelea Ray gerezani. Nataka nikuulize kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Je, wewe ndo ulimuua baba yangu, si ndio? Aliuliza Dexter. Hapana, hapana, sikumuua. Haya ni maswali magumu kuyajibu na unatakiwa kufanya tathmini mwenyewe, alijibu Ray. Baadaye Dexter akawaambia waandishi wa habari yeye na familia yake wanayaamini maneno ya Ray na hivyo kusapoti jitihada za Ray kuachiwa. Hata hivyo, mwaka uliofuata Ray alifia gerezani. Alikufa au aliuawa? Hii dunia ni shenzi sana isee. Baada ya kifo chake zikaibuka habari za kitoto kweli, eti King alikuwa malaya. Mara alikuwa dhaifu kwa wanawake. Hivi, kuna mwanaume mgumu mbele ya mwanamke? Labda mgonjwa. Wanaume wote ni laini kama mkate kwenye chai. Mjinga mmoja hivi akaandika kwenye kitabu chake ati siku moja kabla kifo chake alimuona King akitoka kwenye chumba cha hoteli na mwanamke. Hivyo walitoka kuzini. Ndo yale yale ya kuropoka kwamba kila mwanamke anayekwenda baa ni malaya. Labda nikwambie tu brother, acha tabia kuparamia kila mrembo uliyemuona klabu kidhani ni mchafu kama wewe. Wengine wamekwenda kuburudisha akili baada ya stress za ndoa na uchumba pasua kichwa. Ndio maana wanadensi kila muziki unaopigwa pale klabu bila kubadilisha staili za kudensi. Wengi wanajinywea soda na maji, lakini wanalewa zaidi ya K-Vant. Hata hivyo, hujuma za kulifuta jina zuri la King ziligonga mwamba. Rekodi yake ya kutunukiwa degree za heshima 50 kutoka vyuo vya kawaida na vyuo vikuu iliendelea kusoma. Oktoba 14 mwaka 1964. King alikuwa mshindi wa kwanza wa tuzo ya amani ya Nobel kwa kuongoza harakati za kupinga ubaguzi. Kama wewe unayeongoza makundi ya WhatsApp yasikusaidia, halafu na kwenda ukweni ukiuliza unafanya kazi gani baba, unajibu mimi ni admin wa magrupu 6 ya WhatsApp. Lo, Rais Jimmy Carter alimwelezea Martin Luther King Jr. kama mtu aliyeona ukuta mkubwa wa ubaguzi na kuuangusha kwa upendo. Martin Luther ni miongoni mwa wanaharakati wengi walioishi kwa muda mchache sana duniani, ila wameacha makubwa kushinda umri wao. Kuna mtu ameishi miaka mingi hajafanya lolote mpaka unajiuliza, atamueleza nini Mungu siku ya mwisho? Benjamin Franklin aliwahi kusema, kuna watu wanakufa wakiwa na umri wa miaka 25 na hawazikwi mpaka wakiwa na umri wa miaka 75. Franklin hapa alikuwa anazungumzia vifo vya aina mbili. Kifo cha kwanza ni cha roho kuacha mwili na kisha kulazwa mahali pema peponi. Na kifo cha pili ni akili na uwezo wako wa kutenda na kufikiri kuacha mwili. Yaani umekufa lakini bado unapumua. Hii inaitwa die before you are dead. Wafu wa daraja la pili ni wengi kweli na ndo maana wanaigharimu nchi. Maana wanakula pasipo kuzalisha. Dalili mojawapo ya kifo hiki cha pili ni pale unapotambua kabisa mahali ulipo hauridhiki, lakini haufanyi juhudi zozote za kutoka hapo. Sana sana unachofanya ni kumwachia Mungu tu. Haufanyi lolote. Kumbuka kukaa bila kufanya lolote ni ndo kifo anachokizungumzia Franklin. Si kwamba mambo ni magumu, ndio maana hatuthubutu kufanya kitu. Ni kwa sababu hatuthubutu kufanya kitu ndio maana mambo ni magumu, alisema Seneca. Kutothubutu ni dalili ya kifo daraja la pili. Kwa kujaribu mara nyingi, Tumbili alijifunza kurukia miti. Kuwa kama tumbili uepuke kifo. Kazi kubwa ya wafu wanaoishi ni kuwa na ndoto nyingi pasipo maono. King aliwahi kusema tofauti kati ya mtu mwenye ndoto na mwenye maono ni kwamba mwenye ndoto muda wote amesinzia na mwenye maono macho yake yako wazi. Ndio maana wenye ndoto ni wengi lakini wenye maono ni wachache. King alikuwa na maneno balaa. Nadhani hata uwezo wake mkubwa wa akili ulichangia. Shuleni aliwashangaza wengi hadi kurushwa madarasa mawili, yaani la 9 na la 11, na kwenda zake Morehouse College na kupata degree ya kwanza sociology akiwa na umri wa miaka 19 tu. Hapo ndo huwa napomshangaa Mungu. Maana kuna wengine form 1 mpaka form 4 ana vyeti zaidi ya 5. Mpaka anamaliza degree kaisha rudia madarasa utadhani alienda shule bila kichwa. Kumbe ni maajabu ya Mungu. Nimewahi kusoma na mshikaji mmoja hadi tukamaliza la 7 hajui kusoma wala kuandika. Lakini anapiga pesa mbaya hapa da. Kwa hali hii huwa nakaribia kuamini kufeli shule sio kufeli maisha. Ingawa kutoka kimaisha baada kufeli ni mziki mnene. Halafu huwa nazikubali sana fikra za King kuhusu elimu ya sayansi na dini. Aliwahi kusema kazi ya sayansi ni kutafiti, dini kutafasiri. Sayansi hudili na facts tupu lakini dini hudili na values. Kwa hiyo dini na sayansi sio maadui, alisema King. Utamu wa sayansi ni pale mwanasayansi huyo atakapokuwa na mahusiano mema na dini ili kumjengea hofu ya Mungu. Akiwa na hofu ya Mungu, akiwa na hofu ya Mungu, hataweza kutengeneza mabomu ya kuangamiza watu. There is no world survival without ethics, alisema Hans Kung. Elimu pasipo maadili dunia huwa hatarini. Ndo maana wezi wakubwa ni wasomi, waongo wakubwa ni wasomi, wazinzi wakubwa ni wasomi, washenzi wakubwa ni wasomi. Mhalifu hatari zaidi anaweza kuwa mtu mwenye elimu nzuri lakini bila maadili, alisema Martin Luther King Jr. Ya Martin Luther King Jr. ni mengi, ngoja niishie hapa na wengine wataendelea. Mwandaji ni Dennis Mpagaze, mimi ni Ananias Edgar, Ananias Edgar, Ananias Edgar, Ananias Edgar.